Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wasanii au tunaweza kusema kwamba huyu ni upcoming artist, anakwenda kwa jina la Nathan Boy, msanii ambaye ameshatoa track kadhaa ambazo sasa hivi tayari ziko katika social media platforms tofauti tofauti kama YouTube na sehemu nyingine kibao. Tumesha kupiga naye story before, lakini leo tumeamua tena tupige naye story kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, ukizingatia naye pia ni msanii na ni mdau vile vile wa muziki huu hapa wa Bongo Flava. Anaweza katuambia vitu ambavyo vinaonekana viko chini ya carpet katika hii relationship ambayo inaendelea kati ya Konde na Rayvanny. Bwana Nathan, mambo vipi?
Bwana fresh fresh kabisa.
Mishe zinaenda kama kawaida eh?
Tunamshukuru Mungu, mishe zinaenda fresh kama kawaida.
Naam, bwana, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa leo, hebu jitambulishe, waambie unafanya kazi gani na career yako ni ipi sana sana.
Mimi naitwa Nathan Boy, mimi nafanya kazi ya muziki, mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava underground ambao nategemea sana jamii iweze kunisupport.
Sawa.
Lakini na imani kwamba jamii inaniona kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Ndio, sawa sawa.
Yeah.
Bwana Nathan, bwana, tutazungumza zaidi kuhusiana na career yako ya muziki, lakini kwanza kabisa bwana, kuna michongo ambayo sasa hivi inaendelea bwana, watu hawaelewi. Sasa nyinyi watu ambao mpo katika industry hii hapa ya Bongo Flava, unavyoona hii issue imekaaje kaaje? Bwana, tunamwona sasa hivi bwana Konde Boy yuko Rayvanny yuko karibu sana na Rayvanny yuko karibu sana na Harmonize bwana.
Ni kweli kabisa kwa sababu hata mimi pia nilifuatilia hilo swala, nimeliona bwana. Yaani nani Rayvanny ukiangalia bwana yupo karibu sana na Konde Boy. Yeah, yani yupo karibu sana kwa ujumla.
Bwana, yani unakumbuka walikuwa wanagombana hawa watu hawa.
Ni kweli kabisa. Na ilikuwa vita, ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa yani ile vita ambayo bwana kwanza sikuzania kwamba hawa watu watakuja kukutana wawili waongee live.
Vita nzito. Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa bwana.
Ilikuwa ni balaa sana.
Hivi unakumbuka Nathan Boy kipindi kile, unakumbuka chanzo cha video za Harmonize kusambaa ilikuwa ni Rayvanny?
Naelewa. Naelewa. Kwanza ukifuatilia toka mwanzo ile ilikuwa imeanza kwa Paula. Mimi sinaelewa toka kitambo bwana.
Ndio.
Hiyo beef imeanza muda sana mpaka kuna wimbo fulani nani Rayvanny ameimba kwamba unyamaze, si nyamaza, ile wimbo kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Wimbo ule, wimbo ile nani wimbo ule bwana. Kuna vitu vingi sana jamaa alizungumzia kumkandia labda Harmonize kufanya nini kufanya nini.
Ndio.
Yaani ilionyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba kuna beef kubwa sana kati ya yule jamaa na Harmonize.
Na Yaani ilikuwa bifu kuanzia kwenye nyimbo mpaka Instagram.
Ni kweli kwa sababu ukiingia mtandaoni kote kulichafuka na kulichafuka kutokana na swala la Kajala na Harmonize mwanae.
Wakataka
Unaona? Kwa sababu hata ukifikiria kuna wimbo fulani ameimba nani, ameimba Konde Boy. Kuna wimbo fulani ameimba Konde Boy bwana, ameongelea kwamba amemwambia nani Kajala kwamba kaa mbali na watu ambao ni maadui. Watu ambao maadui alikuwa anazungumzia nani ya nani ile huyo yule Rayvanny.
Rayvanny. Ndio.
Sikujua kama adui mwingine ambaye alikuwa anazungumzia, lakini mimi ninavyodhania ni yule yule Rayvanny.
Sawa sawa. Naam, sasa hiki kitu ambacho kimekuja kutokea sasa hivi bwana, watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwamba ha, imekuwaje tena? Yaani huyu huyu aliyekuja siku ile airport akavujisha voice note za Rayvanny. Huyu yani hizi issue zote, afu ukizingatia kwamba Rayvanny alikuwa yuko WCB na mpaka sasa hivi Rayvanny bado ana roll vizuri tu na Diamond. Sasa huu karibu unahisi kwamba unatokana na nini bwana? Nathan Boy, hebu tuambie bwana.
Da bwana bwana, kwanza mimi labda nikwambie kitu kimoja ambaye mimi nakiona pale.
Ndio.
Mimi najua kabisa moja kwa moja bwana pale kuna kitu. Kwa sababu ukiangalia na kama sio kuna, yani ninavyohisi Diamond anaweza kawa anazungukwa. Kwa sababu hawa watu ukiangalia ni kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Kwa bifu ilivyokuwepo mwanzo na sasa hivi ni kitu ambacho kinaenda ambacho sicho kabisa. Kwa sababu nani Rayvanny ni mtu ambaye sasa hivi anakuwa karibu sana na Konde Boy.
Ndio.
Inawezekana kuna jambo ambalo alitengeneza afu aje wafanye kazi pamoja.
Sana.
Mimi ndivyo ninavyojua hivyo.
Aha, nakumbuka. Hivi, yani unajua kitendo cha Rayvanny kwanza kukanyaga nyumbani kwa Harmonize.
Bwana, hicho kitu mimi mwenyewe kaka kinishangaza sana.
Ndio.
Sikuzamilia kwamba nani Rayvanny anaweza katoka sehemu yake afu akaenda Konde Gang. Ni kitu ambacho kilikuwa yani mimi mwenyewe kwenye akili yangu hakipo kabisa. Kwa sababu beef ilivyokuwepo kati ya Harmonize na nani ya Rayvanny ilikuwa ni kubwa sana kaka.
Ndio. Na Rayvanny kubwa sana, walienda mpaka polisi hawa.
Lakini mbali walifikishana, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi Rayvanny anaenda kwa Harmonize. Na sio kama mara moja ameenda. Unaona? Mimi hapa bwana na namba yake ya Rayvanny.
Ah?
Naonaga status zake ambayo anaposti.
Ndio.
Unaona? Rayvanny akiposti status, kuna siku ameposti status wako na nani? Wako na Harmonize sehemu moja.
Na Harmonize.
Wanakula bata.
Ndio.
Sasa nikashangaa, vipi mbona watu hawa kuna beef inaendelea vipi?
Bwana.
Lakini ukiangalia watu ni watu ambao wanafurahi.
Aise.
Unaona?
Ndio, ndio.
Watu ambao wanafurahi pamoja, wanacheka pamoja, wanakunywa pamoja, wanalewa pamoja. Yaani vitu vingine bwana ujue. Unaweza kusema sisi wa Tanzania sisi tunakuwa tunapumbazika kwa kitu ambacho tukielewi. Lakini mimi nikiangalia bwana, wale kuna jambo ambalo wanataka kulizunguka kwa nani, kwa bosi wao Diamond, walifanya wawili, yeye na Harmonize.
Diamond. Ah.
Mimi ninavyojua ni vile.
Ndio. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawa vijana bwana wanataka wampindue Platnumz pale kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Wanataka washirikiane.
Yaani mimi ninavyoona kaka na jinsi ninavyoangalia kila sehemu ninavyopita, kwa sababu mimi ukiangalia namba ya Harmonize ninayo, namba ya Konde Boy yenyewe ninayo.
Unaona, mimi naangaliaga sana, nafuatilia status zao, hata kama waposti kwenye mitandao mingine ya kijamii, kwenye Instagram wapi, lakini mimi kwenye WhatsApp yangu nikiangalia kwenye status zao wanavyoposti naona vingi kaka. Naona wapo pamoja sehemu nyingi. Yaani jinsi ninavyoona najua kabisa hawa jamaa wanamzunguka bosi wao Diamond ili waje wafanye kazi pamoja, waendeleze game hawa jamaa.
I say.
Kwanza ukiangalia nani Harmonize. Harmonize ni kitu ambacho anacho kikubwa sana sasa hivi, ambao sasa hivi Rayvanny hana. Unaona?
Ndio.
Rayvanny sasa hivi kuna vitu hata kama akitoa vinakuwa haviendi, lakini Harmonize akigusa tu imo. Unaona?
Kwa hiyo hapa Nathan Boy hapo unavyoona ni kwamba katika huku kupatana kwao kati ya Rayvanny na Harmonize, unahisi kwamba nani anayefaidika sana hapa? Nani anatembelea upepo wa mwenzie hapa?
Mimi ninavyoona kaka, anavyotembelea upepo wa mwenzie ni Rayvanny. Rayvanny anatembelea upepo wa Harmonize kaka. Ninavyoona, na anajua kabisa kwamba huyu jamaa anataka na yeye afight kwa yule Harmonize ili mradi waje atengeneze kitu wawili, wafanye jambo.
I say, I say. Ili na yeye pia mambo yake yaende kwa hiyo.
Na yeye mambo yake upande wake yaende vizuri.
I say, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hapa Rayvanny hapa anaseleleka hapa kiaina.
Baba, tena anakuambia yuko kwenye mteremko.
Kwa sasa Harmonize ile jambo hajalijua au ndo plani yao wameamua wafanye hivyo, wasapotiane mambo yaende?
Mimi siwezi kusema kwamba labda hajalijua. Mimi nakwambia kabisa wazi wazi kwamba Harmonize jambo ambalo alifanya Rayvanny analijua. Kwa sababu ukiangalia kama watu mara nyingi wapo pamoja, wanasherehekea wakienda sehemu kwenye kuna sehemu wameenda kwenye birthday fulani ya demu fulani hivi waliposti. Walikuwa wote bwana.
Waliposti wapi hiyo bwana Nathan Boy?
Kuna sehemu walikuwa Mlimani City bwana, waliposti WhatsApp.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi niliona kwenye WhatsApp waliposti nani, ameposti huyo Rayvanny, akaposti Harmonize pia. Nimeziangalia zote nikaona wapo pamoja, unaona wanasherehekea pamoja, wanakunywa pamoja.
Se?
Tena walikuwa yani jamaa ukiangalia bwana kama watu ambao hawana bifu. Mimi ninavyoona kwamba hawana bifu bwana. Sema tu ndio vile, yani vitu vingine labda hatuwezi jua, lakini mimi ninavyojua bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho Diamond atakuja kufanyiwa na wale jamaa kitakuwa kikubwa sana.
I say. Sasa hapa Nathan Boy hapa mimi kuna kitu hapa kimekuja kichwani. Sio kwamba Diamond amemtuma Rayvanny akapekue pale. Hebu fikiria vizuri bwana Nathan Boy, hebu angalia hii.
Mimi siwezi kuzungumzia hicho kitu kwanza, niseme labda kwamba labda Diamond amemtuma Rayvanny aende akapekenyue kule kwa Harmonize.
Tusubiri. Ndio. Wakonde kule wajue.
Hapana, mimi siwezi kuzungumzia bwana. Ulimwengu pia utaniona mimi mbea kweli.
Wewe mtu wa karibu, yani wewe kwenye industry wewe kwenye industry ya muziki wewe vitu vingi unavijua bwana Nathan Boy, tuambie bwana.
Ndio, najua kama mimi navijua. Yaani sio kwamba labda vipi, lakini kuna vitu vingine bwana unaviacha huko kama vilivyo.
Ndio.
Yaani sio lazima uongee vyote kaka.
Au sio? Sawa sawa. Naam bwana, nadhani mpaka hapa bwana Watanzania watakuwa kidogo wamepata madini. Wamepata vitu ambavyo viko chini ya carpet ambavyo nadhani watu wengi sana walikuwa hawavijui. Sasa turudi kwenye career yako pia. Bwana, vipi kwanza project zinaendaje bwana?
Bwana namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa. Vitu vyangu vinaenda vizuri. Ya, kama mziki na first unaenda vizuri.
Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Ya.
Bwana, ngoma ambayo tunakumbuka mara ya mwisho wakati tunapiga interview bwana, tulizungumzia ngoma yako bwana. Umefikia wapi bwana? Hebu tuambie ile ngoma inaitwaje na umefikia wapi sasa hivi?
Ile ngoma niliyokuambia kwamba na rekodi au nilikuwa nakwambia kwamba na shoot.
Una shoot.
Ile ngoma bwana sasa hivi ipo inapikwa na soon hapa itakuwa mtandaoni naiachia.
Ndio. Sawa.
Mwezi wa 12, yani mwaka huu havuki. Kwanza nataka niachie albamu yangu. Nadhani mwezi wa 12 huu ambayo itakuwa imeambatana pamoja na hiyo video. Yeah.
Aha, sawa sawa. Kwa katika hii album ina maana kwamba huu kabla mwaka hujapinduka huu tunaweza kupata video na album ndani umeuma kutoka kwa Nathan Boy.
Baba, hiyo ni uhakika. Yaani hiyo ni uhakika kabisa, mtegemee kwamba kuna kitu kinakuja na kitakuwa kitu kizuri sana.
Ndio. Sawa sawa.
Nawaahidi kwamba kitakuwa kitu kizuri na sitawaangusha.
Sawa. Naam. Bwana, kwenye vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza bwana, tunaona kwamba bwana hivi siku hizi mauzo ya album yamerudi tena kwenye soko. Wasanii mnapata sana pesa huko.
Ni kweli bwana, ni kweli, ni kweli kwa sababu ukiachia nyimbo nyingi kwenye album, kwa sababu ni tofauti na mtu ukiachia nyimbo moja. Kwa sababu ukiachia nyimbo nyingi, kuna nyimbo ambayo utakuwa umepita ladha mbalimbali.
Ndio.
Unaona, utakuwa umeimba piano, umeimba labda ukiangalia umeimba labda kuna hata kulapu pia unaweza ukaingia ukalapu mle mle, ukaimba singeli mle mle, ukaimba nini.
Sawa sawa.
Yaani vile vitu ambavyo vina ladha tofauti tofauti, tofauti na ukiachia nyimbo moja, kwa sababu ukiachia nyimbo moja mtu akisikiliza anaweza akasikiliza chwa, akiona tu imeenda mpaka katikati hajamaliza anaiacha.
Ndio.
Unaona? Ni tofauti ukiwa na nyimbo nyingi, ukiachia nyimbo album, mtu anasikiliza zote kwa sababu ataangalia mtu amefanya kitu gani na mimi nikielewe vizuri.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Bwana, katika track zako zote labda maana tumeshapiga interview hii ni kama mara ya pili hivi kama sikosei, nadhani Watanzania kabla hawajaenda kukutafuta zaidi katika mitandao ya kijamii hususan YouTube na sehemu nyingine tofauti tofauti kutazama kazi zako, hebu ungewapatia kidogo waone hata uwezo ambao Uko nao. Nakupa kama dakika moja.
Okay. Siwezi kukupoteza mbele ya macho nishakuzoea, na uzuri wako si wa kuchezea, nikikuacha mimi nakuonea, na ulivyo ma beautiful, hata siwezi kukuacha, na popote wendako mwenzako nitakufuata. Natosha.
Bwana, saluti sana bwana, hapo unyama mwingi nadhani
Au sio?
kwa wabongo bwana hapo ambao sasa hivi kuhusiana na swala la album, nadhani sasa watu watakuwa wanasubiri na wana expect, wanajua nini cha kutarajia kukutana nacho. Bwana, kwa kumalizia malizia tu, una kipi labda unataka kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi kwa kumalizia labda niseme kwamba naombeni support yenu wote mtakao kuwa mnanitazama, pia msearch kwenye channel zangu YouTube, ingia kusubscribe. Mimi naitwa NATHAN BOY, unaweza ukasearch NATHAN BOY ukaingia YouTube ukapata namba nani nyimbo zangu ukasubscribe na support zingine, kushare link wapi, support kubwa ndio hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Poa, shukrani pia bwana.
Saluti.